Taarifa hiyo, mkuu wa wilaya ya Ikungi ametoa muda wa siku 7 kwa uongozi wa kijiji cha Mnyange kilichopo wilayani Ikungi uwe umewasilisha mezani kwake majibu ya tuhuma zilizotolewa na wananchi hao dhidi ya uongozi wa kijiji hicho. Ametoa kauli hiyo baada ya wakazi wa kijiji hicho kukataa uongozi wa kijiji hicho kwa madai kuwa umekuwa ukijihusisha na vitendo vya kifisadi ambavyo vimesababisha uongozi huo kushindwa kusoma taarifa ya mapato na matumizi kwa zaidi ya miaka 4. Mwandishi wetu Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Siku chache zilizopita, wakazi wa kijiji hicho walitoa malalamiko yao dhidi ya uongozi wa kijiji hicho, taarifa ambazo zilirushwa na kituo hiki. Taarifa hiyo ikamfanya mkuu wa wilaya hiyo kufika kijijini hapo kusikia kilio cha wananchi hao.
Tumesikia, tumekuja sasa tuwasilishe mambo ya kweli, tusionee mtu.
Bila kupindisha maneno, wananchi hao wakashusha tuhuma lukuki dhidi ya uongozi wa kijiji hicho, ikiwemo ya kutosomewa mapato na matumizi, pamoja na uongozi huo kuitisha mikutano ambayo huwa haifanyiki.
Kwa ujio wako mkuu, hebu tusaidie wewe, angalau kama wewe umesomewa mapato na matumizi, utuambie kwamba nimesomewa hivi, ili utujulishe hapa kwenye mkutano huu wa hadhara.
Mimi nimekuja leo.
Si ndio nasema hivi, mapato na matumizi hatuyapati, ndio maana wananchi wanashindwa kuchanga, hawajui mambo yanavyokwenda.
Wameshindwa kusimamia mapato na matumizi ya kijiji cha Mnyange tangu mwaka 2014. Na bahati nzuri kamera hii ilimnasa pale akiwa chini pale, anazuia wananchi kuja kwenye mkutano.
Pia uongozi huo ukatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya kifisadi.
Nilitoa shilingi 30,000 ili anipe eneo la kulima, sijapewa mpaka leo. Aliyenisababisha ni mtendaji wangu huyu hapa.
Sasa ukimuuliza hapa, wewe unafyeka hii mpaka mali ya kijiji, anasema mimi nimeuziwa na mchele pamoja na mtendaji.
Mtendaji huyu?
Eh.
Mtendaji wa kijiji hicho akatakiwa kujibu baadhi ya tuhuma hizo, ambapo alikiri kuwapo kwa upotevu wa fedha, lakini yeye hahusiki, kwani ulifanywa na mtendaji aliyepita.
Maana kama ndio shughuli hizi huwezi, hujui.
Naomba nijibu mkuu wa wilaya kama ifuatavyo.
Una taarifa.
Mwenyekiti wa kijiji hicho naye pia alipewa fursa ya kujibu, lakini alizuiwa baada ya kuonekana anataka kuchafua hali ya hewa.
Usiwajibu hivyo mzee. Kama utaharibu hali ya hewa bora usiongee.
Na kisha mkuu huyo wa wilaya Ikungi Miraji Mtaturu akatoa maagizo kwa uongozi wa kijiji hicho.
Siku 7 nipate taarifa zote zinazolalamikiwa. Siku 7. Siku ya 9 kuwa na mkutano wa wananchi wa kusoma mapato na matumizi. Sawa? Wewe ndio katibu wa kijiji. Usiniambie habari ukuwepo, hii hainihusu. Ukishaniambia tu ukuwepo, maana yake unaondolewa jumla. Nyinyi ni mtakayepokea, ndiye mtakayekubali, mtakayekataa. Haya tuyajui, haya tunayajua.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.